Muulizaji anasema, mimi sitaki kutaja jinsi yake wapi anatoka, ingawa yakaeleza. Anasema ninafanya kazi vile vile sitaja nchi gani, lakini katika nchi za Mashariki ya Kati, kwa watoto wa mmoja katika watawala wa nchi hiyo. Anasema nipo hapa kwa muda wa miaka 3 sasa, ila kazi yangu ninayofanya ninafuga mbwa. Hawa mbwa ni wa kufugwa tu, sio wa kulinda wala kusaka wanyamapori, la hasha. Anasema tuna mbwa kila aina, wadogo, wale wa ndani, wakubwa. Pia kazi yangu hasa ni kuwasafisha, kuwakosha, kuwalisha na wakiwa na maradhi kutoa habari kwa mhusika. Je, hii kazi yangu ni halali kufanya au la? Jawabu ya wenye ilmu, kufuga mbwa ikiwa ni kwa ajili ya manufaa fulani yaliyoruhusiwa kisheria, kama mfano mbwa wa kuwinda au mbwa wa kulinda mali, mbwa wa kusaidia katika kuchunga wanyama na kuwalinda, basi inaruhusiwa kufuga mbwa wenye manufaa kama hayo au ambao wanaondoa madhara fulani. Ama kufuga mbwa pasina hayo yaliyotajwa kwa ajili tu ya pambo, hilo haliruhusiwi kisheria, bali mtu ambaye anafuga mbwa wasiokuwa wenye manufaa yaliyotajwa huwa hata amali zake zinapungua thawabu kwa kadiri fulani, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imepokewa kutoka kwa Sufyan ibn Abi Zuhair kasema, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man iqtana kalban la yughni anhu zar'an wala dar'an naqasa min amalihi kulla yawmin qirat. Anasema sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye atafuga mbwa ambaye hamnufaishi kwa ajili ya kipando, yani mazao, wala kwa ajili ya wanyama wa kufuga, ya mifugo, mfano mbuzi na wengineo, basi itapungua katika amali yake kila siku qirat, yani qirati moja. Na hii qirat, washereheshi wa hadithi wamesema ni kadiri au kiwango ambacho hakijui isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa ujumla ni kwamba amali yake itapungua thawabu yake kadiri fulani, huyu ambaye anafuga mbwa bila ya manufaa yoyote katika yale ambayo yametajwa, kwa ajili tu ya pambo pale nyumbani. Na hii wamesema wenye ilmu ni kwa sababu mbwa kwanza anaweza kuja akanywa katika vyombo au akavinajisi bila kuwa mtu kamuona, au akanajisi mambo mengineyo katika nguo mfano, au vitu vinginevyo, vitu ambavyo vikinajisika, basi kama mtu atafanya ibada yake na vitu vile, itakuwa ibada yake bila shaka haitimii. Mbali ya kwamba wanasema mbwa huwa anaweza kuwakemeza wageni wanapokuja, vile vile akawakemeza watu wanaokuja kuomba, vile vile akatoa vitisho kwa majirani na kuwaudhi, basi yote hayo yatakuwa ni maudhi kwa watu wengine, na kwa ajili hiyo yeye atapunguziwa ujira wa amali yake kadri hiyo iliyotajwa, ambayo haijui isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya washereheshi wa hadithi wanasema hii qirati ndio ile ile ambayo inaitwa kareti, ambayo inatumika katika vipimo vya madini. Mfano madini ya dhahabu iliyokuwa safi inaambiwa ni kareti 24. Ikiwa kareti 21, basi kareti 3 ni za shaba, za nuhas, imeongezewa kareti 3 za nuhas. Kwa hiyo wanasema dhahabu ambayo ni kareti 21 Basi kareti 3 ni za shaba, na kwa hivyo 3 katika 24 inakuwa ni thumun. Kwa hivyo wanasema maadini yaliokuwa sio dhahabu, ambayo aghlabu inakuwa ni shaba, ni thumun ya hiyo dhahabu. Na kareti ya 18 basi zimepungua kareti 6 kutoka zile 24 za dhahabu safi. Hizo 6 zitakuwa ni kareti za nuhas, yani shaba. Na kwa ajili hiyo wanasema dhahabu ya kareti 18 imeongezwa 6 katika 24 ambayo inakuwa ni robo, yani robo yake inakuwa ni shaba, sio dhahabu safi. Kwa hivyo wanasema hichi ndio kipimo kile kile cha kareti, na hapa inakusudiwa kwamba kadri fulani ya amali yake itakuwa imepungua ujira wake, yani ujira wake utakuwa umepungua kadri ya qirat ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani ni kiwango ambacho anakijua yeye tu Subhanahu wa Ta'ala. Au wanasema ni ina maana ni moja katika 24 ya amali yake, wallahu aalam. Kwa hivyo kwa ujumla mbwa wanaofugwa sio kwa ajili ya kuwinda wala kwa ajili ya kulinda mazao au kulinda mifugo au kulinda mali, ni kwa ajili ya pambo tu. Hilo kwa kweli haliruhusiwi na mtu anapunguziwa thawabu zake. Na kwa ajili hiyo wanasema wenye ilmu, ikiwa wewe kazi yako hii ndiyo chanzo cha kujipatia riziki pekee ambacho unacho, huna njia nyingine, basi unaweza kuendelea na huku unatafuta kazi nyingine ili usiweze kupoteza riziki yako, kwa sababu mbwa wanaweza kuwa halali kufugwa ikiwa wana maslahi yale ambayo yametangulia, lakini ikiwa hawana maslahi hayo ni kosa la huyo ambaye anafuga hao mbwa, na wewe kweli unamsaidia, lakini ikiwa huna njia nyingine za kujipatia riziki, basi unaweza kuendelea huku unatafuta kazi nyingine. Ukipata kazi nyingine, basi bora kuacha kazi hii, na hilo kosa litakuwa ni lake mwenyewe ambaye anafuga mbwa. Na kwa kweli pana hikma kubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa hikma kubwa kuweza yani kutamka hayo, kwa sababu baada yake yamekuja yalikuwa makubwa zaidi. Leo ndio kwamba tunavyoona wanyama wanafugwa kwa israfu kubwa sana, vyakula vyao ghali, wanawekewa watumishi, wanawekewa pahala pepeni kuhitajia kila namna za kuwafanya ujisikie wapo katika raha, namna ambazo pengine hata watu waliokuwa maskini hawazipati. Yani wanakogeshwa kwa madawa na kutafutiwa wa kuwatazama kwa kila namna, madaktari. Bali ya kwamba leo katika nchi zilizokuwa si za Kiislamu kuna watu wanafuga mbwa na wao ni matajiri, wana mali mamilioni ya mapesa, basi wanapokufa wanahusia kwamba pesa zile zote ni kwa ajili ya mbwa wao, hali ya kuwa ulimwenguni kuna maskini ambao hawapati hata chakula cha riziki ya kutia tumboni hawakipati, wanakufa njaa wengine, lakini wao wanahusia mamilioni ya pesa ambayo yangeweza kulisha mamia au maelfu ya watu maskini ambao hawapati cha kukila. Yeye anahusia kwa ajili ya mbwa wake, mbwa ambao kama anavyosema yani Samahat Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raa alipotaja mfano kadhia kama hii, mbwa ambayo wangeachiwa basi wangejitafutia wenyewe riziki katika vidudu vya ardhini na vilivyomo katika takataka, wangeweza wenyewe kujitafutia riziki yao. Wanakwenda kuhusiwa mamilioni ya pesa kwa ajili ya kuangalia wao, wakati kuna binadamu ulimwenguni wanakufa njaa, hawapati cha kukila. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuharamisha hili ila kufuga mbwa bila kuwa na faida ni pana hikma kubwa sana ndani yake, na tunaona leo matokeo yake, watu walikuwa hawana dini ya haki wanafikia hadi hiyo ya kuhusia mamilioni ya pesa mbwa, wakamwacha mwanadamu anakufa njaa. Huo ni ubadhirifu ulioje, ni mwisho wa ubadhirifu. Kwa hivyo kwa ajili hiyo wenye ilmu wanakunasihi ndugu yangu kwamba ujaribu kutafuta kazi nyingine, kazi hii haikufai. Lakini ikiwa ndo Chanzio chako pekee cha kujipatia riziki kwa hivi sasa, basi unatafuta kazi nyingine, na madamu hujaipata bado unaweza kuendelea na kazi hii mpaka upate nyingine, lakini usifanye dharau katika kutafuta kazi ili utokane na kazi hii ambayo kisheria inakuwa ni kumsaidia mtu kufanya makosa. Wallahu almuwaffiq, wallahu a'lam.